Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imetangaza rasmi kusimamisha zoezi la utoaji wa hati za kusafirisha za jumla kwa makundi na hadi pale itakapokuwa imekamilisha kuweka utaratibu wa kuendelea kufanya hivyo. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Tamko hilo limetolewa na waziri wa wizara hiyo Dr. Mwigulu Nchemba wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari hii leo jijini Dar es Salaam, na kusema hatua hiyo imekuja baada ya kupokea taarifa ya mateso wanayoipata vijana wanaosafirishwa kutoka nchini Tanzania kwenda nchi zingine kwa kisingizio cha kufanya kazi.
Nitoe tamko na kuelekeza kwamba nasimamisha utoaji wa passport za jumla za makundi ya vijana ambao wamekuwa wakikutana na mikasa hiyo ya kunyanyaswa, kutumikishwa, kuteswa kikatili na wengine kuwekwa bondi. Sio na Kiswahili kizuri ni nini? Kuwekwa rehani kwa masuala ya madawa ya kulevya. Tunasimamisha mpaka pale tutakapokuwa tumeweka utaratibu ulio rasmi na utaratibu ulio mzuri kati ya sisi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya nchi husika ambako kutakuwa na mahitaji ya aina hiyo.
Aidha, Dr. Nchemba amezitaka taasisi zote zilizopewa kibali cha kufanya shughuli zake nchini ziende zikafanye uhakiki, na endapo hawatafanya hivyo watachukuliwa hatua za kisheria.